كريم شهر عظيم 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 رمضان كريم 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 شهر عظيم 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 قم للعبادة تلقى السعادة.
Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nazungumzia ahadithu dhaifa tantashiru fi Ramadhan, hadithi dhaifu, hadithi nyingine maudhu ambazo zinaenea sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, hadithi ambazo zazungumzwa na mashekhe na makhatibu wakati wanapoendesha darasa zao za Ramadhan au hutuba zao za Ramadhan. Hadithi hizi ni dhaifu, si hadithi ambayo kwamba zimethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitataja hadithi moja moja pamoja na kuielezea hadithi kama hiyo. Hadithi ya kwanza, hadithi ambayo inazungumzwa sana katika hutuba za Ramadhani au darsa za Ramadhani, ni hadithi ambayo inasema law ya'lamu al-ibad ma fi Ramadhan latamannat ummati an takuna as-sanatu kulluha Ramadhan. Hii hadithi ambayo kwamba inasema kwamba lau wanajua waja zile faida na kheri zilizoko katika mwezi wa Ramadhan, wangetamani umati wangu mwaka mzima huo ni Ramadhani. Hii ni hadithi ambayo kwa imeenea yazungumzwa katika hutuba na katika madarasa Ramadhani, lakini hadithi dhaifu. Hadithi hiyo haikutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya pili ambayo kwamba inazungumzwa katika mwezi wa Ramadhani na imeenea ni hadithi ambayo inasema ayuhan nas kad adhallakum shahrun adhimun shahrun fihi laylatun khairun min alfi shahr ja'ala Allahu siyamahu fariidha wa qiyama laylihi tatawwa man takarraba fihi bi khaslatin min alkhair kana kaman adda faridatan fima siwah. Yani hii hadithi ambayo kwamba inasema ya kwamba enyi watu, umewafinika nyinyi mwezi mtukufu, mwezi ambao ndani yake pana usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000, mwezi ambao Mwenyezi Mungu amejalia kufunga kwake ni faradhi, mwezi ambao Mwenyezi Mungu amejalia kusimama kwake ni sunna. Mwenye kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo moja la kheri atakuwa ni kama aliyetekeleza faradhi katika miezi mingine. Yani mwenye kufanya jambo moja katika Ramadhani la kheri itakuwa ni kama aliyefanya faradhi ya katika miezi ambayo kwamba si Ramadhani. Wa huwa shahrun, nao ni mwezi. Hiyo hadithi inasema, hadithi dhaifu ambayo inasema wa huwa shahrun awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqu minan nar, kwamba hiyo hadithi inasema mwezi ambao kwamba kumi lake la kwanza ni rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kumi lake la kati ni maghfira ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kumi la mwisho ni itqu minan nar, ni kuachwa huru na moto. Sasa tuangalie Ramadhani yote nzima ni rehma. Ramadhani kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni rehma. Si kwamba kumi la kwanza ni rehma, likimalizika rehma zimeisha za Mwenyezi Mungu. La, Ramadhani kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni rehma. Hiyo hadithi nasema kumi la kati ni kusamehewa madhambi, ni maghfira. Pia vile vile si sawa kwamba Ramadhani yote ni maghfira, kuanzia mwanzo mpaka mwisho Ramadhani ni maghfira. Mtume asema man sama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yani mwenye kufunga Ramadhani kwa kuamini na kutarajia malipo kutoka kwa Allah anasamehewa madhambi yake. Ni Ramadhani yote, si kumi la kati peke yake. Vile vile hadithi ambayo inasema ya kwamba raghima anfu rajulin dakhala alayhi Ramadhan thumma nsalakha kabla an yughfar lahu, kwamba amepata hasara kubwa ule mtu ambaye kwamba imeingia Ramadhani na ikamalizika na asisamehewe madhambi yake, ni kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo hadithi ambayo wameipanga ni hadithi dhaifu kwamba Ramadhani kumi la kwanza ni rehma, la pili ni maghfira, la tatu ni itqu minan nar. Na itqu minan nar ni Ramadhani vile vile yote, kwa sababu Mtume asema inna lillahi ta'ala utaqa fi kulli yawmin wa layla, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ana watu ambao kama anawaacha huru na moto, na hiyo ni kuanzia Ramadhani mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo hiyo hadithi ni dhaifu ambayo kama inatumika katika makhutba ya Ijumaa na katika madarasa ya Ijumaa. Vile vile hadithi ambayo kama inasema sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Hadithi ambayo imeenea sana, wanavyoni huitumia kwamba Mtume asema sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Hiyo hadithi isnadi yake ni dhaifu. Vile vile hadithi nyingine inasema ya kwamba man aftara yawman, ile hadithi ambayo imezoeleka kutajwa, man aftara yawman min Ramadhan min ghairi rukhsatin rakhasaha Allahu lahu lam yaqdihi anhu siyamu dahri kullu wa in sama, kwamba yule mwenye kula siku moja katika mwezi wa Ramadhani pasi na ruhusa aliyopewa na Mwenyezi Mungu, kwamba basi mtu kama yule hailipiki saumu ile hata akafunga maisha yake yote. Hiyo hadithi ni hadithi dhaifu, imezoeleka na watu wanaizungumza, lakini katika hadithi ambazo kwamba ni dhaifu. Hadithi nyingine ambayo kwamba ni dhaifu na watu wamezoea sana kuisema kila leo kila siku katika Ramadhani ni kwamba mtu anapofika wakati wa kufungua, amefunga sasa, imekaribia wakati wa kufungua saumu yake, anaomba dua hii, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Hadithi ambayo dua ambayo inasema, ewe Mola, kwa ajili yako nimefunga na kwa riziki yako nimefuturu, au ninafungua. Hii dua, hadithi iliyokuja katika dua hiyo ni hadithi dhaifu. Hadithi iliyo sahihi, Mtume asema ya kwamba mtu anapofika wakati wa kufungua aseme dhahaba dhamau wabtalat aluruq wa thabata alajru insha Allah, kwamba kiu imeenda, mishipa imerutubika na zimethubutu thawabu kwa Mwenyezi Mungu akipenda yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni hadithi kusema Allahumma laka sumtu, dua hiyo ni hadithi ambayo kwamba ni dhaifu. Hadithi nyingine ambayo kwamba ni dhaifu, watu wanasema saimu Ramadhani fi safar, kwamba kufunga Ramadhani safarini kalmufattir fil hadar, ni kama anayekula mjini. Yani kwamba yule mwenye kufunga safarini, mtu yuko safarini akifunga ni kama mtu aliyekuwa mjini, maana anakula. Hiyo hadithi vile vile ni katika hadithi ambayo kwamba ni dhaifu, hadithi ambayo kwamba dhaifu na nyingine ambayo kwamba ni maudhu. Vile vile hadithi ambayo inasema naumu saim ibada, usingizi wa mtu mwenye kufunga ni ibada. Kwamba mtu akindio utakuta watu wengi mwingi Ramadhani amelala, hawana shughuli yote, hasomi Qur'ani, hamsabihi Mwenyezi Mungu, hamswali Mtume, hana jambo lolote. Kimwambia muona la kwamba kufunga ni ibada, kufunga kwa kulala kwa aliyefunga ni ibada. Kwa hivyo hadithi hiyo ni hadithi ambayo kwamba ni dhaifu, hakuna, haikuthubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine inasema kwamba idha kana awwalu lailati min shahr Ramadhan, hadithi ambayo kwamba ni dhaifu inasema ya kwamba inapofika usiku wa kwanza wa mwezi Ramadhan, nadhara Allahu jalla jalaluhu ila khalqi, Mwenyezi Mungu anawaangalia viumbe wake. Wa idha nadhara Allahu jalla jalaluhu ila ibadi, Mwenyezi Mungu akiwaangalia, atakapomwangalia ila abdi, mja wake, basi lam yuadhibhu abadan, kwa Mwenyezi Mungu hamwadhibu mja kama yule. Kwa hivyo asema fi kulli lailatin, na katika kila usiku moja, alfu atiku minan nar. Hii hadithi ni dhaifu. Kwa inapofika usiku wa kwanza Ramadhani, Mwenyezi Mungu anaangalia waja wake. Atakapomwangalia mja katika siku hiyo, basi mja yule haadhibiwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala milele na milele, mja kama huyo. Hiyo ni miongoni mwa hadithi ambazo kwamba ni dhaifu. Vile vile hadithi ambazo kwamba ni dhaifu zimeenea na zinazungumzwa katika mwezi Ramadhani ni hadithi ambayo nasema la taqulu Ramadhan fa inna ramadhana ismu min asma'illahi ta'ala walakin qulu shahr Ramadhan. Hii hadithi nasema kwamba la taqulu Ramadhan, msiseme Ramadhan, kwamba mtu kusema Ramadhan yani haifai. Hiyo hadithi inasema kwamba mtu asiseme Ramadhan, la taqulu Ramadhan, msiseme Ramadhan, fa inna Ramadhan, kwa sababu Ramadhan ismu min asma'illah, ni jina katika majina ya Allah. Hatujui imetoka wapi. Mwenyezi Mungu hana jina la Ramadhan. Kwa hiyo nasema ya kwamba Ramadhani ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Taala. Walakin qulu, lakini semeni shahru Ramadhan, yani semeni shahru Ramadhan. Sasa ukisema shahru Ramadhan itakuwa ni umeondosha ile makosa, lakini ukisema Ramadhan itakuwa ni makosa. Ramadhani ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni tanabuhi au ni tambihi, yani tujaribu kuepuka zile hadithi ambazo kwamba hazina msimamo na zimeenea kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukienda katika madarasa Ukienda katika hutuba za Ijumaa, ukienda katika vikao wa madarsa za kina mama na pengine, takuta shekhe anazungumzia hadithi kama zile, anazielezea ni kwamba Mtume sallam amesema hadithi kama zile. Hizi hadithi hazikuthubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi sahihi ziko za kuzungumzia fadhila na kheri za Ramadhan, lakini sio zile ambazo kwamba Mtume sallam hakuzisema. Hadithi nyingine ambayo imezoeleka ni hadithi ambayo kwamba ikisha kufika mwezi wa Rajab mwanzo, kuna dua ambayo kwamba watu wanaiomba, wanasema Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadhan. Dua watu wengi wameizoea na kuisema, hiyo hakuna. Mtume sallam hakuzungumza dua hiyo kwamba Allahumma ya Mola barik lana fi Rajab, tubarikie katika mwezi wa Rajab, wa Sha'ban, na katika mwezi wa Sha'ban, wa ballighna Ramadhan, utufikishie yani Ramadhan. Sasa hizo hakuna, ni katika zile hadithi ambazo kwamba ni dhaifu, hadithi ambazo kwamba ni maudhu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, wakati wowote mtu kutaka kujua mambo ya kheri ni kufuata wale watu ambao kwamba wanaelewa mambo kama ya hadithi za Mtume sallam na kuwauliza, si kuzungumza tu. Na ukisikia hadithi yoyote imezungumzwa na unashaka nayo, basi bora uulize, kwa sababu kuna watu wengi ambao kwamba wanaweka hadithi katika mwezi wa Ramadhani ambazo kwamba hazikuthubutu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Japokuwa utaona pengine ukisikia yale maana yake utaona hili ni jambo limethubutu kutoka kwa Mtume, hili ni jambo zuri la kheri, lakini halikuthubutu kutoka kwa Mtume yale mazuri yako. Ikiwa yale mazuri yako hatuyafanyi, yani tuongeze mengine. Yako mengi mazuri leo hatuyafanyi, yako mengi ya kheri hatuyafanyi, lakini tunafuata yale ambayo kwamba si mazuri na yale ambayo kwamba hayakusemwa na Mtume, na ndio tukajengea hoja tukatumia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani una mambo mengi yatakana kufanywa, mambo mengi ya kheri, mambo mengi mazuri, lakini tufuate mwongozo ule ule ambao kwamba alikuja nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Kwa hiyo ikiwa funga zetu zitakuwa zimeenda sawa na funga ya Mtume sallam, ikiwa funga zetu zitaenda sawa na funga za masahaba wa Mtume, zitaenda sawa na funga za salafi saleh, itakuwa tumefaulu. Kwa sababu dini ya Kiislamu, dini ya Kiislamu ni kufuata sunna. Sunna ya Mtume sallam ndio dini halisi ya Kiislamu. Kwa hiyo ukiwa wewe ni mfuasi wa dini lakini huna sunna za Bwana Mtume, itakuwa una kasoro katika dini. Lakini ikiwa uko na sunna za Mtume, dini yako unaenda kulingana vile Mtume anavyotaka, itakuwa wewe ndio unasimamisha dini na ndivyo inavyotakikana. Kwa hiyo ndio Imam Malik akatuambia katika maneno yake ya kwamba sunna za Mtume ni kama safina ya Nuh alayhi salam. Yule ambaye kwamba atakuwa ndani ya mashua ile ya Nuh alayhi salam ataokoka, na yule ambaye kwamba atakuwa uko nje ya ile safina, ile mashua ya Nuh, basi gharika, atazama. Na ndivyo ilivyo. Kwa hivyo na Muislamu wa kweli yule ambaye kwamba aliiona haki na akakubali kufuata. Kwa hiyo ukaona haki, kwa sababu kule ubaya au kosa si kukosea mtu. Mwanadamu tabia kukosea kila mtu anayo. Kullu bani adam khata'un wa khairu khata'ina tawabun. Sote tunakosea na wanadamu wote wanakosea, lakini usawa ni kuona lile kosa limetendeka na ukakubali kwamba ni kosa ukajirekebisha. Hivyo ndivyo ilivyo katika sawa. Kwa hivyo ziko suna nyingi za Mtume sallam katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunataka tuzifanye, twende sambamba na vile alivyotaka Mtume sallam tufanye, ili tuweze kufaulu hapa duniani, kesho akhira. Na vile vile nataka nizungumze kauli hii kwamba nadhif nafsaka bikitabillahi wa sunnati rasulillah, safisha nafsi yako kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin.